Kama siku na nyumba moja tulikaa 11 good years. Unajaribu kutoka, ninaweza toka aje? Unaona bado utakuisha. Yaani ukiona tu vile unaweza toka kwa hii nyumba uende ukatafuta ingine, unasema hata tukaekae hapa. 11 years ya kuteseka. Yaani ni ile nyumba unakaaga tu unaona, unajua unakaaga tu na matamanio ya kawaida. Kila mmoja wetu ako na vile. Kuna vitu kabla hata kuwa ule tajiri mkubwa, kuna vitu tu unaanza kupatapata ukiwa hapa chini. Vitu tu za kawaida kawaida kama at least dispenser, eh? Vitu kama at least jiko ya kupika, eh? Vitu za kawaida kawaida kama toaster. Bwana asifiwe. Sasa tulikuwa tunaenda na mke wangu pale jioni, na mnaona kabisa kabisa hapa mnaweza weka kitu. Mnaona hapa panaweza toshea dispenser. Mnaangalia kabati yenu hapa inaweza toshea toaster. Sasa ukiwa kwa ile nyumba ni gumu sana kuaccess vitu zingine. Juu hata vitu hizo haziwezi kubali kuja kwa hiyo nyumba. Ndio unaona hazijakuja. Sasa kazi yetu ilikuwa tu ni kwenda kwa supermarket. Unaenda tu unapima tu vile pale itatoshea dispenser na nao igane. Sasa unaenda kwa supermarket unaanza kupima dispenser. Si nilikwambia, si unaona vile inatoshana, itaingia hapa. Tuliishi miaka yote na matamanio. Unaona yenye inaweza kaa hapo. Ile jiko mnakatalia hapo kwa majiko. Katalia hapo kwa majiko. Nasema haiya. Sasa kazi yenu ni kusoma tu majina. Inaitwa Mika. Inaitwa Eselekta. Kama hii ni mzuri. Kazi yako unaishi kazi ya kutamani vitu za supermarket. Siku moja nikauliza mtu wa supermarket, hii katosta ni pesa ngapi? Nikamwambia ni 1500. Mtu anaweza lipaga pole pole. Lakini kuna kumbe inafika tu mahali Masi anasema ameteseka ya kutosha. Sema no, huyu mtu afunguliwe sasa. Vitu zake zifunguliwe sasa. Kwa hivyo tunapoanza kushukuru Mungu siku ya leo, Masi atasimama leo aseme no, usiteseke tena, usiumie tena, usiaibishwe tena in the name of Jesus, na upate njia ya kuchomoka.